Tuendelee kunufaika kwamba tumenufaika, mimi msikilizaji, lakini pamoja na wewe mwenyewe umejikumbusha. Ayuha al-ikhwa al-karim, nikisubiana na maneno aliyoyasema khatibu, haya ndiyo tunayoishi nayo katika jamii na ndio tunayoishi nayo katika zama tulizokuwa nazo, kwamba tunaishi katika zama ambazo wallahi tukitoka tunatizama vya haramu, na ndani yake humo humo kwenye haramu ndipo tunapopatia kula hivyo hivyo vya haramu. Ala kulli sabili, juu ya kila njia tupitayo, haya yote tunayaona. Hivi leo tukitizama kwa macho ya kawaida, kuna mtu mmoja anatembeaga na kibegi chake kimoja, akifika sehemu za masjidi kama hivi, akimaliza swala basi anasimama pale, tunatoa tunauza dawa za kuongeza nguvu za uzee, si ndio kauli ndio inavyosema? Anasimama pale anatangaza, lakini uhalisia kabisa hawa nguvu wanaishiaje ndugu yangu? Hawaishi hawa. Yaani kijana una miaka 30 au una miaka 40 alafu niambie nguvu zimeisha, sio kweli. Nguvu zinaisha yote tunaona tunakinai kwa kutokana na yale tunayoyaona barabarani, yale tunayokutana nayo kule barabarani tunavyotizama. Kwa hiyo tunakuwa tunakinai. Kwa hiyo hata kama tukirudi kule nyumbani hakukai sawasawa, kwa sababu tumekinai wapi? Kule barabarani. Yaani yale tuliyokutana nayo ndio yanatufanya sisi tukirudi nyumbani pasiwe sawasawa, kwa sababu tumetizama maasi sana, na haya ndio yanafanya kana kwamba sisi tusio na hizo nguvu. Lakini tukiacha kutizama haramu hizo, wala nguvu ziko pale pale, nguvu ziko pale pale, wala hazijawahi kupungua, ila tu sisi ndio tunatizama haramu kila tupitapo. Dada zetu hawa, mama zetu hawa, namna ya uvaaji wao, wallahi natushawishi sisi tusiinamishe macho yetu chini. Utainamisha macho chini vipi na gari ziko nyingi, bodaboda ziko nyingi, utagongwa. Kwa hiyo lazima utizame mbele. Tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo sasa tunawahusia mama zetu, vaeni stara, vaeni stara, vaeni stara, ili tutizamapo tusione kile ambacho kinatakiwa kuonekanikwa, kwamba kama ni yale maumbile yako aliyokujalia Subhana, basi ukiomestiri hatuyaoni, atayaona yule anayestahiki kuyaona. Lakini unapotembea nusu uchi, bimaana hakuna mtu wa kuinamisha macho kwa sasa. Bodaboda ni nyingi jamani, tutagongwa. Gari ni nyingi barabarani, tutagongwa. Inshallah. Kwa hayo nilomsindikiza hatibu, mimi nikome kwa sababu muda huu leo ni siku ya kwenda kuchinja. Leo ni siku ya kwenda kutekeleza ibada za kuchinja. Lakini pia ndugu zanguni, kwamba hizi maiki zilikuwa zikisumbua, kana kwamba maiki tulizobakia nazo ni hii tu na ile, bimana ziko mbili tu kwa kutumia mashine moja. Kwa hiyo mashine zingine, maiki zingine zishakufa, kwa hiyo tumebakia na mashine hii tu, nayo ikifa tena kutakuwa kusikikani chochote. Kwa hiyo ningeliomba siku ya leo tupate maiki nyingine, au kama yupo mtu atasema mimi nitaleta maiki moja, kwa sababu kuna ile ya waya na ile ndo mara nyingi zinatumika kwa ajili ya kusalishia pale, lakini hizi wireless tunatumia kwa ajili ya masala ya huku nje. Kwa hiyo ningelipenda tununue hiyo ya waya, ni shilingi 50,000, na inshallah jana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, niliwaambia waumini tukachanga tukafikisha shilingi 10,000. Kumbukumbu yangu inanituma hivi, si ndivyo Sheikh Muhammad? Ilikuwa shilingi 10,000 tulipata. Kwa hiyo sasa siku ya leo naomba tukamilishe iwe shilingi 50,000, tukanunue ya waya, tukanunue maiki moja ya waya ili tuitumie pale ndani. Kwa hiyo sasa zinatumika hizi. Kwa hiyo sasa hizi tumeziweka kwa ajili ya dharura za huko nje kama hivi, lakini kwa ajili ya kusalishia ndani pale inatakiwa tupate ya waya tu kwa ajili ya kutumia kwenye mashine, inakuja tunabana kwenye kifua hapa, basi mambo mengine yanafanyaje, yanaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tupate shilingi 40,000. Kwa hiyo mzee wangu kanifungulia, inshallah tuchangie inshallah.
Jazakallahu khair. Kwa hiyo tunao shilingi 10,000, bado nyingine inshallah. Jazakallahu khair.
Jazakallahu khair. Haya jamani, tuchangie kama yupo na mwingine na alete.
Mzee bajaji, haya lete hela yako. Jamani, maiki zikiwa zimekaa vizuri, unajua sauti inakuwa inasikika hata mtu akiwa anafanya shughuli zake, si mara moja au mara mbili, atakuwa na saa mkononi au atakuwa anatizama simu. Kwa hiyo saa zingine tunakumbushwa na adhana kwamba sasa ni muda wa swala, kwamba adhana inaposikika sasa inajulikana huu ni muda wa swala, tunaitwa kwa lengo la kwenda kuswali. Na alhamdulillah, mkononi hapa sasa hivi nina shilingi 55,000 na shilingi 55,000. Kwa hiyo nikiongeza na hii inaonekana tunayo shilingi
66.
Ukijumlisha na ile nyingine inakuwa shilingi 76,000. Kwa hiyo kama tuna shilingi 76,000, kwa hiyo bado 24,000 tupate maiki mbili, si ndio? Si ndio Sheikh Muhammad? Si ndio? Bado 20,000 na ngapi? 24,000 tupate maiki mbili. Tukipata mbili, unajua itakuwa inapendeza. Wanasema hata Waswahili nao wanasema akiba haifanyaje? Haiozi. Haiwezi ikaoza. Kwa hiyo ukipata accident kama ile ilipopata, tunachukua nyingine tunaendelea nayo. Basi inshallah hiyo hiyo tutakwenda kuchukua hiyo nyingine, hiyo nyingine tutachangizana tena kwa muda mwingine. Basi inshallah tuelekee kwenye kuchinja, na uchinjaji tu tushaelekezana. Kwa hiyo unachinja, ukishachinja unachukua kinachokutosha wewe na familia yako, ndo unagawa. Usigawe yote. Unaweza ukaweka mafungu matatu, unaweza ukaweka mafungu saba, unaweza ukaweka mafungu 10, alafu ukagawa kwa hao majirani zako. Mimi niseme kwa hapa, wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، واحفظنا بالتقوى والاستقامة، وأعيذنا من موجبات الندامة، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم يا قاضي الحاجات ويا كاشف الكربات، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف. أسلك بنا في أمورنا كلها كما تحب ونحب، ونرضى في دنيانا وآخرتنا، ونرضى في دنيانا وآخرتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Naam.